Shika begi lako. Hivi wewe una akili timamu? Una akili timamu? Mimi si nishakwambia hapa sitaki kukuona. Nilikwambia kabisa kwa mimi nikiondoka nikirudi sihitaji kukuona. Narudi cha ajabu na uko bado upo. Hivi upo sawa kweli?
Mimi siko sawa?
Ndio, uko sawa.
Wewe umeamua kunitusi. Unataka kusema mapenzi yako wewe ni siku za kawaida tu. Ikifika Ramadhani kama hivi nianze kuhangaika na mabegi, si ndio?
Nimekwambiaje? Huu ni mwezi wa Ramadhani na mimi nahitaji kufunga. Mbona unielewi? Usichonielewa mimi kitu gani?
Sikiliza nikwambie. Si umenifukuza huu mwezi wa Ramadhani, na hata Ramadhani ikiisha, na imani Ramadhani inaisha hii. Ikiisha sitaki unifate. Kaa na maisha yako na mimi nikae na maisha yangu.
Sawa, hamna shida kama umeamua hivyo. Ila huu ni mwezi wa Ramadhani. Umeelewa? Sihitaji kuishi na wewe kwa sababu nahitaji kufunga. Sawa. Ondoka.
Sawa, haina shida. Ila usinifate tu. Sawa? Wewe tumia ujana wako na mimi nitatumia ujana wangu. Sawa sawa.
Wengine kama viazi.
Vipi shoga yangu?
Poa, habari ya nyumbani kwako?
Uko nyumbani safi tu?
Shoga yangu, kwanza umefunga?
Eh, mimi shoga yangu nimefunga.
Mwaka huu Ramadhani umepata wapi?
Acha zako bwana eh.
Shoga yangu, nimekuta hapa, si unajua somu tayari imeshaingia, na itapofikaga mwezi wa kipindi hiki tunaandaa mambo ya kitoweo, maana siku ya sikukuu utakula nyama ya kuku, utakula nyama ya mbuzi, utakula nyama ya ng'ombe, lakini mimi sielewi, naona shombwe tu.
Nalijua hilo.
Nyama mzuri, kitoweo cha binadamu, asusa shoga yangu, si unaijua?
Naijua hiyo. Kwa hiyo
Mwaka huu shoga yangu, kazi kwako, maana mimi si unajua nimetoa miaka miwili.
Basi sawa shoga yangu. Kwa hiyo umetoa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Ngoja basi na mimi nitatoa mwaka huu. Utafanya hima.
Sawa. Na kwa vile tumeshachelewa, usitafute ule mtu ambaye aliyokomaa sana, tafuta hata ule mchanga mchanga, maana kuandaa kwake alopevuka yaani atatuchanganya. Sawa, sio? Unanielewa?
Yaani kwanza hiyo Ramadhani nimekuja kustushwa jana na wale watoto wa wanaopiga kula daku. Maana nilikuwa nishapitiwa sina hata kimoja.
Shoga yangu, maana mimi nimefikiria chukua kitu.
Ndo nikakumbuka. Ndio. Na nyama ya binadamu inavonoga.
Haya.
Basi sawa shoga yangu.
Ehe, shemeji mzima?
Mzima sijui wewe.
Ah, mshukuru Mungu. Mbona na mabegi vipi? Unaelekea wapi?
Ai shemeji, si unajua huu mwezi wa Ramadhani na yule rafiki yako mimi hajanioa. Kwa hiyo najisogeza zangu kwa dada, ikisha Ramadhani nitarudi kwake.
Aha. Sasa ni kama hivyo. Kwa nini usimwambie ndugu yangu akuoe? Eh? Kuna tatizo gani shemeji?
Ah, shemeji, nishamwambiaga nioe ila siwezi kumlazimisha mtu. Huenda hana nia kunioa. Lakini sasa mwenyewe hamna, mimi sitaki anioe.
Unakaza kwa sababu sisi wanaume tuna kawaida ya kumdharau mwanamke kama akuchenji ndani, unaweza kusikia ndo mnaishi hivyo hivyo. Je, wewe unamchenjiaga bwana, leo nataka unioe au wiki hivi na hivi, andika barua, ushai kusema hivyo?
Nishawahi kusema shemeji, lakini si unajua ila shemeji.
Sawa basi, Mungu akipenda tutaonana. Au unasemaje?
Samahani kwanza shemeji. Lakini shemeji,
Naam.
kwa jibu langu unipi?
Jibu? Jibu gani shemeji, nikumbushe maanake hiki kichwa kina mambo ko.
Shemeji, si ndio kwambia kwamba mimi hisia zangu zote zipo kwako, kule naishi naye tu kama bosheni.
Shemeji, unajua siku zote mtu anayekuheshimu nawe basi mheshimu. Sasa unaongea kauli kama hiyo na unajua kabisa mke wangu mimi na wewe ni marafiki wa pete na kidole. Eh? Leo unavyoongea hivi, imagine kwamba ametugundua ama amegundua tatizo ambalo unalihitaji wewe. Unafikiri mimi sura yangu nitaiweka wapi? Hilo moja. Na la pili, unajua kabisa huu mfungo ni mfungo wa Ramadhani. Mimi nilitumaini labda utaniambia shemeji kuhusu futari, shemeji kuhusu labda swala, unaniambia ujinga ambao hata upo akilini. Are you serious?
Sawa shemeji, mimi mke wako ni rafiki yangu. Lakini shemeji, naona kama unaogopa kumsaliti hivi mke wako.
Kabisa.
Ila huyo mke wako mwenyewe unaogopa kusema kwamba unaogopa kumsaliti. Mbona yeye ana mwanaume wake kijiji cha pili?
Ana mwanaume
Kama ulivyosikia.
Kidawa. Unachoongea ni serious au upo katika makuzi? Ana mwanaume mke wangu. Ah, anakaa wapi?
Mimi sijui kwa kweli. Ila ndio hivyo. Ana mwanaume wake.
Okay, nimekuelewa. Unaweza kaenda.
Kwa hiyo hilo jibu utanigalia?
Nitakupatia, usijali. Usijali, nitakupatia.
Haya sawa shemeji.
Hivi ni kweli au anaongea tu? Yaani wanawake hawa wa pwani au wanawake wa Kitanzania ni waajabu sana. Mwenyezi Mungu naomba unilindie funga yangu ifike salama.
Ya Ramazan, Ya Ramazan, Ya Ramazan,
Shadia. Vipi mdogo wangu?
Dada, nimeshindwa kuvumilia na swaumu. Swaumu imekaza. Kwa hiyo siwezi mimi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni nisinywe maji wala nisile.
Shadia mdogo wangu, kuwa na imani. Mtu anayefunga anakuwa na imani siku zote. Umenielewa?
Ndio dada.
Sasa hivi saa 7 tu wewe unashindwa kufunga kutoka asubuhi mpaka saa 7. Hiyo zishaisha jamani, kweli?
Saa 7 sasa hivi ndio jua limekomaa la utosi, kiu kimenibana sana, nashindwa kuvumilia dadangu.
Usifanye hivyo mdogo wangu. Umesikia eh? Endelea kufunga. Umenielewa? Ehe, usipende yani usitamani kunapofunga unakuwa na nini na roho ya imani. Kwa baki na imani yako. Umesikia mdogo wangu eh? Yaani usinywe maji. Haya, ukirudia tena nitakuwa sikununuli nguo ya sikukuu. Umenielewa?
Sawa.
Jumatatu hapo mnadani. Tuangalia kitambaa na tuna sare au hutaki sare?
Nataka.
Mdogo wangu, umenielewa eh?
Nishakuelewa.
Haya.
Ya Ramazan, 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 Ya Ramazan.
Waalaikum salaam dada, shikamoo.
Marahaba. Mbona mabegi vipi?
Dada, si unajua huu mwezi wa Ramadhani na shemeji yako hajanioa, japokuwa unamta shemeji yako lakini sio shemeji yako wa ndoa. Kwa hiyo nimeamua nijisogeze hapa kwako, ikisha Ramadhani nitarudi kwa shemeji yako.
Mdogo wangu, kwanza nilishakwambia mwambie shemeji akuoe, lakini hadi leo umeleta mzaha. Na yale ya kwamba unajua kama huu ni mwezi wa Ramadhani umekaribia na mpaka umefikia hata ndoa hujapata. Leo unasema utoke hapo uje kwangu mdogo wangu. Tunaishije humu ndani? Na nina chumba na sebule tu na tupo mimi na shemeji yako. Tunaishije humu? Mwanaume mmoja, wanawake wawili, wapi na wapi? Kwa shemeji yako anapotoka chumbani kuja kuswali ukumbini, hakuone wewe? Eh? Hakuone wewe? Sikia nikwambie, mimi hapa sina pa kukuhifadhi mdogo wangu.
Lakini dada, wewe ndo wakunisaidia, wewe ndo mwanamke mwenzangu, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Asa kama utanikataa wewe, nitaenda wapi?
Umechagua mwenye upande usio kwa sahihi kwako. Umejali umalaya kuliko dini yako. Kwa kikubwa, nenda kwa yule mjomba. Nadhani mtakuwa mmeendana. Yeye mlevi, wewe malaya. Mtaendana.
Dada, mi malaya tena?
Kwa mtakuwa mko sahihi sana. Naomba uende. Sina pa kukuhifadhi. Toka hapa.
Lakini dada, kisha Ramadhani nitamwambia shemeji yako anioe, ila nihifadhi hapa kwa muda. Kisha Ramadhani nitafanya hivyo.
Mwenyezi Mungu atanisamehe tu mdogo wangu kwa hili. Sina pa kukusaidia, naomba uende.
Sawa dada, haina shida.
Ah, naomba uende sasa hivi.
Ila na mimi ipo siku nitakuwa na kwangu.
Mwenyezi Mungu anisamehe mdogo wangu kwa sababu upande uliochagua wewe mwenyewe. Naomba uondoke tu. Sina cha kukusaidia. Nenda.
Mama Musa yuko wapi? Mama Musa.
Hey.
Uko wapi wewe?
Nipo.
Njoo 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 bana.
Mpe double kiki huyu.
Nini?
Ya kujaa?
Mpe double kiki.
Njoo nakuita mimi usisikilize huyu kwanza. Njoo hapa.
Unasemaje?
We jina lako nani?
Ah, mimi Mataki.
Matariki. Unauza nini na nini?
Kuna kuka, kuna nzuki, mnazi.
Utopolo lete kuka hapa nzima nzima bana.
Nzima nzima.
Kama hii hapa. Kuka.
Lete vya kujaa ndio tunakunywa.
Kumbe njomba unaleta kuka za kujaa tu.
Sawa sawa mzee, sawa.
Lengo lako mimi nini?
Sawa sawa. Sawa.
Mimi unataka kunifanya nini?
Tunakunywa.
Ah, nikifika saa 12 na kutoroka.
Acha hiyo. Takuwa kwa makelele sasa hivi. Kidogo tu. Tena umeanza juzi tu.
Awe si njomba.
Unaanza makeke nini.
Na.
Mama Musa!
Nakuja nachukua kwa kunywea.
Mjomba hela ufuta hiyo. Hela ufuta.
Ela ufuta hiyo, jamani ufuta.
We muulize shangazi yako ana miela ya nini yule sasa hivi. Nimeuza watu, nimeuza nyumba, nimeuza mpaka panya.
Nge maji ya kunywa, nge maji ya kunywa. Maji ya kunywa.
Okay, Mama Musa. Hii ndo napendaga sana mimi hii.
Ngumu ngumu. Wewe mamuza. Mamuza.
Hapa mimi nimefunga, sawa, nataka nikazie somo baadaye tu kwenye kufuturu na kurudishia hela yako.
Hivi. Lete hela.
Nimeona baadaye nikifuturu kama jioni na nusu hivi,
Baadaye saa ngapi? Baadaye saa ngapi? Jioni saa ngapi? Sasa hivi saa 9, ndio jioni yenyewe hii. Sasa hivi saa ngapi?
baada ya kufuturu yani.
Alafu tabia zako sizipendi. Kwanza unatangaza na kazi ya swaumu. Wewe umefunga kweli wewe?
Nimefunga sasa.
Muogope Mungu babu.
Allahu.
Oya mama, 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 mama.
Muogope Mungu. Eh.
Lena kuja.
Yaani pombe safi hii, ukisikia safi ndo hii.
Kaingia tena.
Wewe nini? Wewe mlevi umetokea wapi?
Mimi sio mlevi,
Wewe mlevi tu wewe. Umetumia kiasi gani hapa?
mimi na bosi akili tu.
Unabosa akili una hela wewe? Si unatumia hela hapa? Haya, kunywa pombe mpumbavu wewe.
Usikie nikwambie, wewe usilete dharau.
We nini salamu unadoa pombe hapa?
Wewe shangazi yako kauza
Nyinyi sikilizeni
Nini wewe?
ukuta.
hapa, sisi tumekuja kunywa wote,
Sogea hapo bana sisi.
Sasa pombe yenyewe unagawa.
nyinyi wamoja, lazima muwe mnakaa sometime.
Mwache niongee tu huyo.
Taki naja ukweli na simkopeshi pombe yangu.
Sasa mimi na shida gani jamani?
Ndio ninasema kabisa sikukopeshi. Kwanza ninakuangalia kidharau afu nakuangalia kiasira. Kwanza leo nimeamka na hasira zangu. Majuzi umekuja umekopa pombe, juzi umekuja mpaka mwisho jana. Umejifumua mimavi hapo na mikojo fumu. Alafu leo tena nakukopesha mipombe. Mimi kwa mimi chizi.
Sasa mama,
Hii sikukuu.
Hivi huyu kumbe ndo alianguka alikaa pale huyo.
Ndio huyo huyo.
baridi mwanangu.
Sasa angalia siku ile watoto wadogo wamekujalia pale kibao.
Oa, chua, oa mwanangu chua, nitembezee hicho kichupa nitembezee.
Ah, sitaki mimi, sitaki.
Wewe umepewa umekataa hapo.
Sitaki bana.
Ondoka kabisa, kutaka hata kukuona.
Unajifanya una hela, kumbe hela huna.
Bwana mwizi mwizi. Ah, mama mhudumu.
Hapa mwache ondoke na aende huko. Kwanza achelewe hata kumnyea hapa.
Wewe levi wewe.
Haya.
Baridi, baridi mimi nitanywa mimi.
Kiatu kilie sitaki kuona hapa.
Na mimi nitaiba ufuta tu.
Ndio nenda mbele huko.
Levi.
Hebu nikataa mimi leo.
Nenda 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 nenda.
Kwani unasemaje?
Pombe zenyewe unakopa.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Pombe unakopa.
Baridi mamovi wote unavyotaka.
Wewe unasemaje bwana?
Hiyo familia nyumbani unajali kweli wewe?
Ngoja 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 nakuletea hii hapa.
Wewe tofauti achana na mimi.
Nini? Nini?
Wa alaikum salam. Kwema?
Kwema, wazima huko utokako?
Ah, bana heri kabisa.
Naona umeshanisheni, umependeza mwenyewe.
Wewe nayo utani wako.
Ukipita mtaani, mke wa Mwege, mke wa Mwege, vichwa hilo.
Yaani wewe watiki tu utani. Eh? Mimi nikajua ushabadilika, kumbe bado upo vile vile.
Nabadilika. Kubadilika sio kweli. Labda uzeni.
Haya, niambie mume wangu.
Safi kabisa mke wangu. Mke wangu, nikuulize swali.
Bila shaka niulize.
Mke wangu, kwa nini siku hizi umebadilika?
Subhanallah, mimi nimebadilika.
Haswa ni wewe.
Mume wangu kweli nimebadilika. Haya, niambie kitu gani nilishobadilika? Sipiki, sifui, sioshi vyombo, sitandiki, sifanyi chochote, sisali. Niambie mume wangu.
Basi ndio unaponikera mimi mke wangu. Nikikwambia neno tu kidogo, astaghfirullah, astaghfirullah. Eh? Sasa unahisi mimi astaghfirullah ndo niogope? Kwa sababu sio mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mimi waga nakudharau kwamba mke wangu ana dini na nini, lakini kumbe unanichiti, unafanya mambo yako ya kipumbavu. Nikikwambia tu nategemea astaghfirullah. Sasa astaghfirullah hii astaghfirullah gani?
Mume wangu, mimi mtoto wa Kiislamu, sijawahi kukuchiti na sitategemea kukuchiti. Ina maana ushakuwa hauniamini mimi leo? Hauna imani na mimi tena? Nafunga hii niliyofunga hapa mpaka niibatirishe mume wangu. Kwa nini unataka kuibatirisha hii funga niliyoifunga?
Yaani hapana mke wangu. Mpaka nakwambia neno hili nimeanza kuchunguza. Lakini pia nimeanza kuona, eh? Kuna mtu ameniambia, kuna mtu ameniambia, lakini huwa nadharau, eh? Ni maarufu sana kudharau. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa kipaji hicho. Lakini mpaka nakwambia basi amenigusa kwenye moyo mke wangu. Hilo moja. Na la pili, wakati nakwambia maneno ya kukusii, maneno ya Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya upendo. Nakupenda. Wewe ndio switi wangu, wewe ndio hani wangu. Unafikiri kama sitokwambia maneno yenye mantiki, maneno yanayompendeza Mwenyezi Mungu, nani nimwambie? Mke wangu, umeshaanza kunichiti. Haki ya Mungu.
Mume wangu umenichoka.
Sijaanza hata sina dalili ya kukuchota mke wangu.
Umenichoka?
Hadi unasema hadi nachapia. Mimi sijakuchoka, nakupenda na ndio maana nakwambia hivi. Badilika.
Hivi kwa nini usichunguze kwanza, alafu ndo uje uniulize hivyo vitu na una ushahidi kabisa? Kwa hiyo hauniamini na una imani nami, imekushinda subra mume wangu eh?
Hapana.
Pia kukusaliti wewe.
Sawa. Nimekuelewa mke wangu, nimekuelewa. Hata hivyo mjomba naye ananisumbua kwenye simu huyo. Ila naomba chunga sana mke wangu kwa sababu nakupenda. Umeelewa eh?
Nakupenda pia lakini unataka unikwaze.
Wewe mwenyewe unaitwa Mama Chuchu. Sikukwazi, ila nimekuuliza kwa sababu ya upendo. Sawa? Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia kabisa, kichunge chako, nikikuacha mke wangu mimi nitaonekana mimi sikupendi. Wewe usijaribu. Umeelewa?
Yaani unanipa mawazo saizi nianze kufikiria mambo mengine kweli?
Amna bwana.
We jambo gani la kustuana hilo saizi?
Amna. Sijakustua, nimekuuliza tu, usijali kuhusu hilo. Vipi, futari umeandaa?
Ndio nataka niandae maandalizi, si unajua tena.
Basi andaa, mimi mwenyewe hapa somo ya leo ilinichanganya. Yaani mpaka utosi nasikia d.
Mwache kunichekesha kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.